Tutaenenda anavyopendezwa. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Wakolosai 2, Wakolosai 2, Colossians chapter 2, 6, Wakolosai 2:6. Neno la Bwana linasema, Colossians chapter 2 verse 6, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Nitasoma tena. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kumpendeza Bwana bila imani. Wahebrania 11:6 inasema ni vigumu kumpendeza Bwana bila imani, kwa sababu yeyote ajaye kwa Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Na katika mtembeo huu wetu wa imani, Mungu yupo, na Mungu anaona bidii yako ulionayo ya kumtafuta, na unapomtafuta kwa bidii ataonekana kwako, kwa sababu sio kila mmoja aliye na bidii hiyo, ama sio kila mmoja aliye na tamaa hiyo. Lakini mimi nikiwa natamani kumuona Bwana, nikiwa natamani kuongozwa na yeye, ataonekana kwangu. Hiyo ndio kitabu 11:6 kinasema, yeyote ajaye kwa Mungu lazima ajue kwamba Mungu yupo, na yeye atawazawadisha wanaomtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kumtafuta Bwana. Paulo anawaambia Wakolosai katika kitabu cha Wakolosai 2:6 kwamba nyinyi mmeitwa kuja, na vile ulivyoitwa utembee hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Tembee, he's talking about kutembea. Tutembee na Mungu, kuenenda kulingana na mtembeo wake. Kwa hivyo kuna mtembeo mwingine unaoweza kuwa tofauti, lakini anasema kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Tulipookoka mara ya kwanza ilikuwa kwa imani, kwa sababu huyu Mungu hatumuoni, lakini tulipopokea neno, tulipolipokea likaingia ndani mwetu, na hilo neno likatuchoma, tukaona dhambi zetu, tukamkubali Kristo kuwa Bwana wa maisha yetu. Kwa imani tuliokoka, kwa imani tulipokea neema na tukapokea pamoja na hii imani, na hiyo neema ikatupeleka karibu kwa msalaba. Tulipoenda msalabani tukatubu dhambi zetu, na baada ya kutubu tukasafishwa kwa damu ya Yesu. Na akasema, na sasa kuanzia sasa, Wakorintho wa pili 5:17, kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, mambo yote yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukafanyika wapya kwa imani. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kufanyika wapya kwa imani, Paulo anaendelea kutuambia Tuendelee kutembea kama watu wapya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tutembee kama watu wapya, watu ambao ya kale yamepita. Dhambi tulizokuwa tukitenda tuachane nazo, mawazo tuliyokuwa nayo tuachane nayo, tabia tuliyokuwa nayo tuachane nayo, ili tutembee alivyo yeye. Bwana asifiwe sana. Katika Waebrania 12 neno la Bwana linasema tumtazamie Kristo. Waebrania 12. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tuko katika mashindano, na kwa hivyo tuko katika mbio, tunashindana. Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Bado tunaongea juu ya imani. Kristo ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana. Katika mtembeo huu na katika vita hivi, katika mbio hizi, kuna kuchoka. Bwana asifiwe. Ambia jirani, unaweza kuchoka. Ukiangalia nguvu zako mwenyewe utachoka, lakini unapomwangalia Bwana, kumtazamia, aliustahimili msalaba, akastahimili watenda dhambi, wakamwambia matusi, wakampiga mawe, akapitia haya yote kwa sababu alijua kwamba anaenda mahali. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania pia, nafikiria ni Waebrania, I may be confused a bit, but Abrahamu aliutazamia mji ambao umejengwa, mjenzi wa huo mji ni Mungu. Yesu alijua kwamba atashinda, na alijua kwamba karibu na Mungu ana kiti chake, na ilibidi avumilie mateso aliyoyapitia ili aweze kufika mahali alikuwa anatazamia, ili aweze kupigana hivyo vita kwa mbio, kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na sisi tusipojitazama wenyewe, kwa sababu tuna udhaifu mwingi, we have a lot of weaknesses. Udhaifu wetu ni mwingi, unyonge wetu ni mwingi, lakini neno la Bwana linatuambia tusichoke. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani usichoke, mtazamie Bwana, yeye ni nguvu zetu, atatupa nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naongea juu ya maisha ya amani, a life of faith. A life of faith. Tunapokuwa na imani, tunapokuwa tunaishi kwa sababu ya imani, hatuishi vile akili zetu zinatuongoza. It is not common sense. Kwa sababu vitu vya Mungu sio vya kimwili. Bwana asifiwe. Lakini yeye atatuongoza. Waebrania 11:7. Yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo Baadaye. Bwana asifiwe sana. Tukitembea kwa amani, tutatarajia mambo ambayo hayatarajiwi. Mambo ambayo hayatarajiwi. Kueleweka sio rahisi. Haitakuwa rahisi kuelewa, kwa sababu ukiwa na imani unaamini vitu ambavyo havionekani, lakini unaamini kwamba vipo. Bwana asifiwe. Hapo Waebrania 11:1 inasema kwamba imani ni, labda tusomewe hapo. Dada Catherine, unaweza kutusomea Waebrania 11:1.
Kitabu ni Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Asante. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiwa na imani watu hawatakuelewa, kwa sababu unaona mtu ni mgonjwa na wewe unasema ni mzima. Mtu hana na anasema ako navyo. Bwana asifiwe. Ni bayana ya maneno ya mambo yasiyoonekana. Bwana ni mwaminifu kwa kila neno analosema. Na tunapomwamini Bwana kwamba yeye ndiye mpeanaji, tunapomwamini Bwana kwamba yeye ndiye mponyaji, tunapomwamini kwamba Bwana ndiye atakayetukomboa, itafanyika hivyo. Kwa hivyo tunahitaji neema tuweze kuamini Bwana kwa neno lake. Bwana asifiwe. Na ili tuweze kumwamini Bwana kwa neno lake, inafaa tubadilike. Bwana asifiwe. Tubadilike. Na kwanza tunasema Bwana, badilisha nia yangu. Warumi 12:1-2 inasema kwamba miili yetu tuitoe kama dhabihu inayoishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kumwamini Bwana lazima ujiachilie, ujitoe kwa Bwana. For you to believe, for you to have clarity, lazima tumwamini kwamba Bwana yuko. Na ili yeye yuko, kwa hivyo anafanya kazi. Warumi 12:1-2. Unaweza kusoma.
Kitabu ni Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu, ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Mungu.
ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Bwana asifiwe sana. Tubadilishe nia zetu. Tukishabadilisha nia zetu, tutaweza kuelewa ama kujua mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yako katika mawazo, ni mawazo yake. Mapenzi ya Mungu ni mafikira anayotuwazia sisi, na ana mapenzi mazuri, ana mafikira mazuri kwa sababu yetu. Nia zetu zibadilishwe. Tusiangalie tunavyoona, tuamini vitu ambavyo havionekani kwa sababu vinadumu. Kristo yuko na hatumuoni, lakini ukimwamini utaona kazi ambayo amefanya. Bwana asifiwe. Na utaweza kushuhudia kwamba ni Bwana amefanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapomtarajia Bwana, tunapoishi maisha ya imani, inataka tujiachilie maisha yetu, tuufishe mwili wetu, tusiishi kuambatana na mwili. Bwana asifiwe sana. Tunapoishi kwa kuachilia Kristo ama Roho wa Bwana atuongoze, tutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na Roho wa Bwana atatukumbusha neno la Bwana kila wakati.
Yohana 16:13. Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaweza kujua yatakayofanyika kwa sababu tunapoongozwa na Roho, Roho anatuongoza, Roho atatukumbusha, Roho atatusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujiachilie ili Bwana afanye kazi ndani yetu. Bwana afanye kazi, tukubali kuongozwa na Roho. Tunapoongozwa na Roho, huo ndio mwendo ama huu ndio mtembeo anaowaambia Paulo wa Kolosai, mlivyoitwa enendeni hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuenende kwa Roho, kwa sababu tunapoenenda kwa Roho hatutafurahisha mwili, bali tutamfurahisha Bwana. Bwana asifiwe sana. Na Bwana anapofurahishwa na sisi, Bwana anapofurahishwa na sisi ni mengi. Tulisoma Jumapili tuliongea juu ya faida, si ndio? Ya, tutapokea faida nyingi kwa sababu yeye ni Bwana wetu, yeye ni mchungaji, yeye ni mwalimu, yeye ni mfariji, yeye atatuhukumu kwa haki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutembee katika maisha, tutembee mwendo ule ule tulioitiwa na Bwana. Bwana asifiwe. So I said, lazima nia zetu zibadilishwe, na nia zetu zitabadilishwa kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Na baada ya nia zetu kubadilishwa, tutakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho anapokutuongoza, hatutaingia katika giza, kwa sababu tutajua ukweli. Yohana 8:32 ndio inayosema kwamba utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Utakuwa huru, hautakuwa mfungwa tena, hautang'ang'ana tena kwa vitu ambavyo havifai, kwa sababu neno la Bwana liko clear. The word of the Lord is clear. Kwa hivyo sitaki kwenda sana, lakini kwa huu muda kidogo ningependa uangalie maisha yako kama Kristo kweli anatawala. Kuna vitu vingi vinazuia sisi tukimbie mbio hizo. Wahebrania 12 tumesoma. Hizo mbio zinazuiliwa, huwezi kukimbia vizuri. Na Paulo anawaambia Wahebrania, tuache kila mzigo mzito na kila dhambi inayotushika kwa urahisi. Bwana asifiwe sana. Unapoachana na hiyo utaweza kukimbia, kwa sababu kuna dhambi utashinda, lakini kuna dhambi moja na mwenyewe unajua hiyo dhambi inakuzuia, labda ni mdomo, labda una wivu, labda unapoona mwingine amebarikiwa inakuuma, labda ni tamaa, labda ni hasira, labda ni usherati, labda ni ulevi. Hizo dhambi zote zilivyoandikwa katika kitabu cha Wagalatia 5. Wagalatia 5, kwamba mwili na roho zinapingana kila wakati. Mwili na roho, unataka kufanya hivi, lakini najipata nafanya sikutaka kufanya kwa sababu ya mwili. Lakini ninapofisha mwili, Kristo atatawala. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumpatie nafasi atawale katika maisha yetu, na tutakuwa na faida nyingi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yeye ni Mungu wa faida kubwa. Bwana asifiwe sana. Kila wakati yeye hutuongezea faida. Nia zetu zibadilike, miili yetu itolewe kama dhabihu inayofaa, takatifu, inayofaa mbele za Mungu. Ile dhambi zinazotushika kwa urahisi tuachane nazo, tumwangalie Kristo, tukimtazamia yeye, maana yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama unaona. Bwana asifiwe sana.
Hivyo unamshukuru Bwana. Napenda tuombe mkiwa bado tutainama vichwa vyetu. Unapoomba hivyo, unapomwangalia chini na kumtazamia Kristo na kutafakari hili neno, tuenende alivyotuita, tusiongezee vitu ambavyo havifai, tusibebe mtindo wa zamani, tusibebe mtindo wa zamani kwenda nao, tumwangalie Kristo, tujue Bwana anataka nini. Na imani huja kwa kusikia. Tunaposikia tufuatilie. Na imani ni bayana ya maneno ambayo hayaonekani, kuyatarajia. Unapoinama hivyo, nataka umwambie Bwana, mwambie Bwana maisha yako, mwambie Bwana, unanijua, unajua udhaifu wangu, natamani kutembea na wewe, lakini kuna vitu bado vinanishikilia. Bwana nisaidie. Dhambi hii kila wakati najipata ninaanguka, nataka kusimama lakini naanguka. Narudi kwako msalabani. Baba, nisafishe tena, nisamehe dhambi yangu ya Yesu, nifanye upya tena, ili nipokee nguvu zitokazo kwako. Nakubali kuelekezwa na Roho Mtakatifu, ninakubali kutii Roho Mtakatifu, ninakubali kuacha dhambi zangu, ninakubali kuacha maisha yangu ya kale, ili Baba uweze kupata nafasi ndani ya maisha yangu. Uniumbe, uniumbie moyo mpya, roho mpya ya kunyenyekea mbele zako. Unatafuta ukweli ndani. Baba nisaidie, udhaifu wangu ni mwingi, siwezi kusonga. I am unable to move, but help me Lord. Nikiongozwa na Roho inawezekana, kwa sababu wewe ni mwaminifu na neno lako ni kweli, na unaposema wewe hutenda. Wewe ni mwingi wa rehema, rehema zako ni mpya asubuhi ya leo. Baba, tenda kulingana na neno lako, nilifuatilie kwa sababu ni neno linalonitia imani. We bless you Lord. Tunalibariki jina lako Mfalme. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Neno lako Baba lina nguvu, nguvu ya kutufufua kutoka kwa ufu, lina nguvu ya kutuokoa. Umetusafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa Roho Mtakatifu kutuongoza kwa msalaba. Tubadilishe Bwana, tubadilishe Bwana, ili dunia itajua sisi ni Wakristo kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu ya mtembeo wetu, kwa sababu ya nia zetu ambazo zinabadilika. Utapewa wewe utukufu. Asante Bwana, asante Mfalme, wewe ni mwaminifu, unajua hali zote, unaelewa kila mmoja wetu, unajua upungufu wetu. Kila wakati tunakutafuta, in our desperation tunafanya vitu ambavyo havifai, lakini unatuita, unasema yeyote atakayesikia ninabisha mlango, yeyote atakayesikia na kufungua mlango na kunikaribisha, nitakaa, nitakula pamoja na yeye. Yes, yes. Asante Bwana. Thank you Lord. Baba, asante, asante Bwana. Tusimame.